Assalamu alaikum guys, leo tunapika laham machboos ama nyama na mchele, na ndio sasa tunaanza. Hizo ni viungo nimeweka, hizo ni viungo nimeweka, na nilipata kukuwa na viungo zote zenye nilikuwa nataka kwa sababu sikukua, kwa hivyo nimeweka tu zenye nimezipata, na tunaendelea na upishi wetu. Hivi guys ndio sisi tunapikanga huku kwetu, kwa sababu kila nyumba ina upishi wake. Maybe kwenyu hampikangi hivi na maybe kwako hupikangi hivi, lakini napika kulingana na venye niliambiwa nipike. Kwa hivyo Waiguru wangu anapenda nipike namna hii. Kwa hivyo kila nyumba na upishi wake, ama kila mwanamke na upishi wake, na venye wewe unapikanga ndio utataka upikiwe. Kwa hivyo hii ni machboos, tunaanzanga na kuboil nyama, ina boil mpaka inaiva. Then wakati ina boil, mliona nilieka viungo, then nitarudi nitaeka nyanya na pia nitarudi nieke kitunguu. Sawa, si hapa hivi already nishaeka kitunguu, naona ni kama hizi video ni kama kuna mahali zilipitana. Ikuangi ni rahisi kuchukua video at the same time unapika. Kama unashikiwa na mtu mwenye anajua kuchukua video, inakuanga rahisi sana, lakini ndio kama hivyo unaona, mkono moja imeshika, ingine inapika. Kwa hivyo unachukuanga haraka haraka, unaweka simu chini, unachukua hiyo part ingine. Sasa time ya kuziunganisha, kuna zingine unapatanga ni kama haziko venye ulikuwa unataka. Hapo niko na mwanafunzi ameambiwa aangalie venye napika, kwa sababu hivyo ndivyo Waiguru anapendanga apikiwe machboos. Hiyo ni chumvi na ninapima guys, eh. Aka kakitu ka kupima chumvi, kama hujui kupima chumvi inakuanga tricky sana. Like me sikulangi chumvi nyingi, kwa hivyo hata chakula ikiwa na kachumvi kidogo mimi husikia. Hii ni cumins, hiyo ni cumins. Kuna coriander seed hapo imeshagwa. Hii ni iliki. Kuna not black pepper, kuna black lemon, kuna hiyo pilipili na kuna curry powder na kuna cinnamon. Hizo ndio viungo ambazo nimeweka, lakini ukumbuke hii curry powder inakuanga imechukua viungo kama zote zimewekwa pamoja. Kijiko ilikuwa ndogo na ikabidi nimwage hivyo, lakini mi najuanga kipimo ama najua kupima vitu na macho, kwa sababu hii kazi ya kupika ndio kazi yangu na niko na uzoefu nayo. So hiyo ni black lemon. Guys, kama ushaiona black lemon, ndio hapa tunaendelea, nyama yetu naiangalia. Hii part ni kama nilipita, juu ingefaa kukua before nieke nyanya. So hapo nimeweka hiyo kitunguu na saumu, then nikaweka hizo viungo, then after zimechemuka kabisa, ndio pale uliona nilieka nyanya. Kwa hivyo hizo video kuna venye zimechanganyikana, lakini najua utaelewa. So hapo unaacha zinaendelea kuboil mpaka zile viungo zinaingia kwa ile nyama. Sawa, alafu supu inajitengeneza vizuri kwa sababu hiyo supu bado ndio tutatumia kwa mchele. Hiyo ni star anise, napenda harufu yake. Guys, unajua faida ya star anise? Nitakuja kuwaelezea next video, nitawaelezea kuhusu star anise. Kwanza leo nimepata mpaka ziko na mbegu ndani. Hii ni kitunguu na ikaranga, then nitamwaga kwa ile nyama. Bado nilikuwa napika samaki juu watoto wanakula samaki na mchele ya white. Leo nimefurahi sikuwa na wageni wengi, na utashangaa naeka pilipili na chakula ni ya watoto. Hey, huku watoto wanakulanga pilipili mpaka black pepper. Guys, watoto huku wanajua pilipili kutoka wakiwa kwa tumbo za mama yao. So usipoweka hii samaki pilipili, watoto watakula. Hiyo ni oregano. Inakuanga nzuri sana kwa samaki. Kuna paprika ilikuwa mbali, nikasema wacha tu ipite hivyo. Hiyo ni onion powder na kuna pia garlic powder. Hiyo ni maji ama ile unaweza sema Royco cube ya Kenya, na hapo nitazi nini vizuri, nichanganye vizuri, then tutaweka kwa oven. Guys, tunaendelea na kukaranga kitunguu yetu, ndio hii imekuwa brown. Na guys, kama ushaiangalia upishi wangu, Unajua mi napendanga vitunguu nyingi. Na yeye Waiguru habahatishangi. Anajuanga nimepata vitunguu zimeharibika, lakini mimi nikiwa huku hakuna kitunguu inaharibikanga. Hata nachemshanga na ninakunywa. So hapo nimeweka cumin na cinnamon. Sijaweka ati vitu zingine nyingi juu kule mbeleni tulikuwa tumeshaeka viungo zote. Alafu sasa ndio nataka nimwage kwa hapo. Sawa. Na namwaga hapo, then tutaacha iheat kidogo, then tutoe mguu wetu wa mbuzi. Ukumbuke huu mguu, sijui ni mguu ama ni mkono, ulikuwa unatakikana ukiwa mzima mzima. Kwa hivyo endelea kuwatch video mpaka mwisho. Na guys, tafadhali mkuwe tu mna show love hapo hivyo, unaandika comment. Comment inakuanga muhimu sana kwa video yoyote. Hata zile video mnaonanga kubwa kubwa za maceleb zinaendanga juu ya comment. Ukiwatch tu video na kuomba, acha tu comment, hata kama ni ka love, show love pale. Hiyo inakuanga muhimu sana kwa kila video. Hapa tunataka kutengeneza namna ya kupaka ule mguu. Hiyo ni garlic powder, ndio maana nimemwaga yote hivyo. Hiyo ni onion powder, juu ilikuwa imebaki kidogo. Hiyo ni oregano. Guys, oregano inakuanga mzuri sana, na mkumbuke nishawaambia faida ya oregano. Hiyo ni pilipili, mguu unapakwa pilipili, na hii ni soya sauce. Ndio tuna nini, hatuweki tena vitu zingine nyingi. Hizo zimetosha. Then nazikoroga vizuri, ndio hapo nafunua kutoa ule mguu wangu. Na guys, unaona hii aluminium sisi hatufunikangi ikiwa peke yake, kwa sababu wanga inachomeka, inachubuka, hizo vitu zinabaki kwa chakula. Kwa hivyo tunaekanga hiyo ingine ya keki, hiyo inaitangwa sijui aje, alafu tunaeka aluminium juu juu. Guys, hizi vitu ni God tu. So hapo hivyo napaka hiyo mafuta juu ule mguu utakuja kuwekwa hapo, ndio tuweke kwa oven. Mguu wangu ndio nimeutoa. Alafu guys, saa hii venye na record hii video, sisi hatujapata chakula. Guys, nimepika chakula kidogo, watu wamekula yote. Mimi hata sijakula, sijakula. Guys, mguu ndio huo unapakwa. Hata huu mguu sijaonja, nimelamba tu hizo mifupa. Mtu mwenye alikula ni Kase, mtamuona tu, yeye ndio alibahatika, lakini sisi wengine, my friend, chakula imeisha yote. So ndio hivyo, ikiisha mnaingianga jikoni mnajipikia, nani apike. Ndio hapo mchele, nini, nyama yetu ndio nataka nieke mchele sasa, na ichota hiyo maji, alafu huku ukipika hii masubusi lazima huku kwetu uchote hiyo maji juu ya hiyo supu, juu ya kuongeza, wanaongezanga kwa mchele, na inakuanga tamu sana. Inakuanga tamu sana juu ni kama supu ya nyama. Hapo sasa tunaweka mchele, alafu napendanga pia kuchota hivyo, ndio in case kama mchele itaisha maji. Hello, so guys, inakuanga nzuri sana hiyo maji, inasaidianga wakati mchele inakauka maji ama haijaiva, unaongezea. So mchele yetu ndio hiyo tumeichanganya namna hiyo, ishikane, then tufunike, alafu turudi tuinyonge moto kabisa, iive pole pole. Hiyo ndio ilikuwa mchele yetu. Hii ndio mchele wa leo. Ndio hiyo hapo. Na nakaa tu nikiangalia kwa sababu wakati mwingine inashikanga chini. Alafu ujue hiyo supu ilikuwa thick. Hii ndio masubus. Laham masubus. Laham ni nyama kwa mchanganyiko inaitwa masubus. Hapo tumeweka dania, alafu turudi tuifunike. Tumeweka pilipili, alafu turudi tuifunike. Turudi kwa nyama yetu, ndio hiyo, kama venye unaona imeiva na imekauka venye nilikuwa nikitaka. Na guys, kama venye nimewaambia, hii nyama imekuwa tamu. Hii kambuzi sijui ilikuwa ni ya wapi. Mchele yetu, not mchele, samaki yetu ndio hiyo iko tayari guys. Na pia imagine mchele yetu ikaiva. Hiyo ndio mchele yetu after kuiva. Ndio hiyo masubusi. Ndio hiyo. Kunanga ati nini nama nini. Ndio hiyo. Huku hawatakangi ati nini, vitu nyingi madoido, ati sijui kitunguu, chips, wherever. Hii ni ile mchele ya white na ndio hiyo samaki ya watoto. Huku hawatakangi vitu mob ati uweke madoido. Wanatakanga tu hivyo plain. Kase ndio huyo.
Na video yetu ikaishi hapo. Mbarikiwe.